Ninajua kwamba nchi kama ya kwetu ambayo tumeamua kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi katika maeneo mengi, mageuzi haya yanaonyesha katika viashiria vya kiuchumi. Tunaona kabisa sasa hivi mfumuko wa bei umeshuka, umekuwa uko karibu 3%, ambao ni hali nzuri sana katika kuweza kuvutia wawekezaji. Lakini pia uchumi wetu umeweza kukua sasa, tunaona kwamba unakuwa kwa takriban 7% kwa mwaka, karibu miaka kadhaa umesimama hapo. Na sekta ya kilimo sasa inaonyesha kwamba inaendelea kukua zaidi, na ni imani yangu kwamba katika hatua ambazo sasa tunazichukua kuimarisha hii sekta ya kilimo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunakuja na sera nzuri ya kilimo, lakini na sheria ya kusimamia kilimo chetu, ni imani yangu kwamba mchango wa sekta ya kilimo utakuwa ni mkubwa sana katika uchumi wa taifa letu. Kwa mwaka jana tuliona kilimo kilichangia karibu, kilikuwa kinakuwa kwa 7%, lakini mchango halisi ukichukua ile umekuwa ni 5.1% wa kilimo, ambao kitu ambacho hakijawahi kufanyika katika miaka yote ya nyuma. Sasa hivi kilimo kinajitahidi, lakini wataalamu wanatuambia hiki kilimo kama tukiunganisha wataalamu wa utafiti, tukaunganisha maarifa, tukaongeza maarifa na zana bora za kilimo, tukawekeza vizuri kwenye hili eneo, wanasema kilimo chetu kinaweza kikakua kwa zaidi ya 10%. Na nyinyi mikoa ya Nyanda za Juu Kusini mkikisimamia vizuri, mnaweza mkaenda zaidi ya hapo.